Hello, habari. Karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza vitu kama vitatu hivi vya muhimu sana. Basi kama ni mgeni usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kuna madarasa mengi mengi mengi. Hapa tuna Black Forest recipe. Kwa tutaona itakavyotengenezwa, pia tutakuwa na recipe yake ambayo ni the best kwa kweli. Pia tutakuwa na jinsi ya kutengeneza whipped cream. Darasa letu litakuwa ni la pili hilo. Jamani, like yako ni muhimu sana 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 sana. Pia comment yako hapo chini pia tunaihitaji ili tuweze kujua umetuelewa ama utataka nini kifanyike zaidi hapo kwenye video zijazo. Basi pia tutajifunza kupamba Black Forest. Tutajifunza kupika, kuandaa cream yake, pia tutajifunza kuipamba. Kwa hivyo basi twende pamoja. Vipimo vitakuwepo kwenye description box pale chini, na pia kutakuwa na vipimo humu humu mwishoni hapa. Kila baada ya somo kutakuwa na vipimo vyake. Recipe itakuwepo vipimo vyake viko mwishoni hapa. Kwa hiyo usiwe na shaka kuhusu vipimo. Kikubwa angalia taratibu zote zinavyoenda. Hapo nimeshapima unga wetu. Napima pia naweka na cocoa powder. Cocoa powder tunaweka gramu 50, unga wetu ni gramu 250 kama unavyoona kwenye mzani. Na cocoa powder tunaenda nayo mpaka kufika gramu 50, imetimiza gramu 300. Hapa tunaweka baking powder. Baking powder tunatumia gramu 6 tu, ambayo ni kama hapo tumewasha ili tuweze kupima baking powder. Umeona ni 1 tablespoon ambayo imeweka vizuri, imejaa vizuri, only 1 tablespoon, kwa hiyo inaenda kwenye gramu 6. Hapa tunatumia baking soda pia. Baking soda ni half teaspoon, ni nusu kijiko cha chai, lakini yenyewe huwa ina tabia ya uzito, kwa hiyo inaenda gramu 4. Sawa, kwa hiyo imekamilisha 10 ambayo ni baking powder 6 na baking soda 4. Kwa hiyo usikariri kwamba mbona hii ilikuwa gramu 6 na hii hapana. Vitu ujazo na uzito ni vitu tofauti. Hicho kitu msije mkakisahau katika hali yoyote ile. Basi hapa hakikisha unachanganya vizuri kisha unachekecha. Cocoa powder huwa ina tabia ya kuweka vifundo, kwa hivyo ukiweka bila kuchekecha ni vichungu. Hii pia huwa inatokea kwenye chocolate cakes. Tumeviona hivyo. Yaani hivyo huwa ni vichungu sana. Kwa sasa ni kuwa navyo makini. Lazima uchekeche. Basi hapa tu soften margarine yetu. Hakikisha imekuwa soft. Baada ya hapo tutaanza kuweka sukari kidogo kidogo. Basi utaendelea kupiga mpaka mchanganyiko wako utakapokuwa mweupe zaidi ya hapo ulipouona, utakapokuwa mweupe zaidi na kuwa umepata ujazo mzuri. Hakikisha unafahamu sheria za upishi wa keki, itakusaidia sana. Sheria ukizifuata kwa umakini, recipe yoyote kwako wewe ni goal kick. Lazima ufunge goli. Lakini kama hufahamu sheria basi utakuwa unapuyanga. Basi hapa hii ni coffee, ni kahawa. Ni kahawa kabisa. Utachagua kahawa wewe ambayo unaipenda yoyote ile utatumia. Mimi hapa nimetumia Africafe na kwa hivyo unaichanganya namna hiyo vizuri, hakikisha umeipiga. Hii pia kama unaiona ina chenga chenga ni vyema ukaichekecha. Hata kama unaingiza kwenye kimiminika ni vyema ukaichekecha, kwa sababu ukikutana nako katakupa uchungu pia. Kwa hivyo ni wakati sasa wa kuweka mayai yako. Utaweka yai moja baada ya lingine. Hakikisha unaweka yai moja baada ya lingine. Ukishalipiga sawa sawa, unaongeza lingine. Jumla ya mayai yetu ni 5.
ambayo tutakuwa tumetumia. Hakikisha unaweka moja baada ya lingine. Jamani, keki ni nzuri, hii keki inanukia, acha. Kwanza hapo unausheka kofi yako, kule umesheka cocoa powder na keki kama keki tu. Basi hapo tunaweka ladha yetu. Hapo nimetumia vanilla ambayo ile ni iko colored. Ni nzuri, inanukia vizuri tu. Kikubwa ni ujitahidi tu upate ingredients zilizo bora, zilizo nzuri. Kwa kweli mimi kwenye hizi keki za chocolate, keki ya hii Black Forest, nini red velvet, yani wanaona uvivu sana kuanza kuilainisha kwa kutumia mwiko. Basi huwa naona natumia tu moja kwa moja whisk. Mpango ni kuweka kidogo kidogo. Ikilainika unaongeza, unamalizia mpaka unamaliza yote. Sawa? Mpango ni kidogo kidogo mpaka unamaliza unga, yani ingredients zako kavu zote, basi unahakikisha zimeingia ndani ya. Basi hapa ukiendelea sana na mashine awamu zote utasababisha kutoa ule ufluffy, sawa, utatoka. Basi hapa tutatumia buttermilk. Tunaweka kama unavyoiona iko tayari. Unamiminia humo. Sasa hii ndio inazidisha, yani huwa inazidisha ladha, inaleta utamu sasa wa keki yenyewe. Yaani kila kitu hapa kina manufaa yake ya kuweza kusababisha recipe ikabadilika kutoka vanilla cake, ikabadilika kutoka chocolate cake. Sio color tu, tunaangalia pia taste. Tunaangalia ladha. Usiangalie tu bana mbona na yenyewe ni nyeusi kama ile tulikulaga mwaka jana. Hapana. Angalia taste. Na unavyopika angalia, usiseme mbona napika tu, mbona na mimi ya kwangu ni nyeusi tu kama ya Mziwanda. Hapana, zina taste sawa. Hiyo ndio issue. Basi umeshachanganya buttermilk yako vizuri. Tayari unaweza kuweka kwenye baking tin zako. Keki yako hapa unaiona uji wako kwa macho tu unakuwa umeshaweza kufanikisha. Sawa, macho yako tu yanaweza kuwa judgment yako pia. Kwa hiyo angalia uji wako unavyokuwa, sura yake ikoje, umeshaona. Basi gonga gonga kidogo, basi unaenda kubake. Recipe kama nilivyowaambia, recipe ni hizi hapa. Sasa unaweza uka screenshot, baadaye ukaanza kufanyia mazoezi, pitia njia kwa video, screenshot hizi hapa, ingredients zote ziko hapa. Sawa? Andika pembeni kwenye daftari lako la ingredients. Basi keki zetu zimeshakuwa baked, ziko vizuri, tumebake kwa lisali moja kwa sababu keki hizi huwa ni korofi kidogo. Nadhani unaiona hapo ilivyojifinya katikati. Huwa zinachukua muda kuiva. Kwa hiyo lazima uwe makini, lazima uwe na moto sahihi wa oven yako. Basi kama unavyoona zimetoka kavu, kijiti kisafi. Basi hapa tunazitoa tayari kwa kwenda kupoa, ziwe tayari kuliwa maybe. Tunaopenda kula za moto moto basi ndio wakati wetu. Lakini Black Forest ina mambo mengi, lazima ikamilishwe kwanza ndio uweze kusema sasa unaweza ukaila. Basi kama unavyoiona kwa kweli, na ni kweli it's a black one. Nadhani unaiona, yani ni black kweli. Na ni nzuri, hata ukiiona unakaa vina velvet hivi, yani kama ina kamng'ao kazuri. Basi unaziacha zinapoa keki zako tayari kwa kupamba. Nadhani unaiona ziko nzuri kwa kweli sana tu. Basi kama unavyoona zinabonyea vizuri na ni bado za moto. Basi karibu tena kwenye darasa la pili ambalo ni la kupamba. Hii tunatengeneza whipped cream yenyewe kwanza, tutatumia hii hapa Blue Bead. Mimi huwa napenda sana kuitumia hii, bado sijakutana na nyingine nikasema ni the best.
Kwangu mimi hii huwa naona the best. Kwanza hainilazimu kuweka kwenye fridge. Kwa ni poda yangu naitumia kwa kiasi kile ninachotaka kupamba keki yangu moja. Basi nyingine nasokota vizuri natunza kwenye kabati. Kwa bado mimi kwangu naiona the best. Basi tutatumia vikombe viwili vya whipped cream, pia tutatumia maji ya baridi jamani, yani weka maji ya baridi kweli kweli, ndio utaweza kupata matokeo mazuri na hautopata yenye kuchuruzika. Basi utakoroga mpaka itakapojishika na kuwa nzito. Sawa? Yakiwa maji sio ya baridi haiwi nzito nzuri hivi. Please weka maji ya baridi sana, ama ikibidi changanya na maji ya kawaida, weka kwenye freezer hata kwa dakika 20. Sio mbaya, itakuwa poa tu. Basi koroga vizuri hivi, nadhani umeiona ilivyo. Basi kisha tutatumia mashine yetu. Mashine itatusaidia kufanya na kuwa fluffy. Utaiona inajaa pia, inakuwa nyingi kwenye bakuli letu kama hivi unavyoona. Imeshajaa kabisa, imetoka vile ilivyokuwa na imezidi kuwa smooth zaidi. Na imezidi kuwa smooth zaidi kabisa kama unavyoiona nzuri tayari. Yaani ukiipiga vizuri na ukapatia vipimo vyake, basi wewe unakuwa kama nilivyosema, bado naiona the best kwangu kwa sababu ndio kitu ambacho hakinisumbui kwamba ukitumia maji lazima niwe na fridge, uweke fridge kwenye fridge kila wakati, umeme uwepo. Lakini nikitumia poda basi ninachanganya kulingana na oda nilizonazo. Kwa kweli kama unavyoiona inasimama, iko nzuri sana. Basi mimi napaki kwenye kifuko, nyingine nitaachia kwenye bakuli, kuna ya kupakia, kuna ya kuwekea maua. Basi hivyo ni nyeupe sana, yani hata maua yake ni vigumu kuyaona. Ni nyeupe sana yani, sana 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 sana. Unaweza ukawekea rangi pia, ni mapendekezo yako, lakini for Black Forest please, tunataka tuone ule weusi wake baadaye utakavyotokeza kwenye hii white. Basi keki zetu zimeshapoa, tutaanza sasa kuziandaa. Nadhani unaiona hiyo utofauti wake na keki zingine. Basi hiyo naweka alama, kisha kata hapo katikati. Inaweka iko laini sana, kuwa nayo makini, unaweza ukaikata muda wote. Basi hapa nishatengeneza layers. Hizi keki ziko mbili, kwa hiyo tunapata layers 4. Kwa kila moja tutaunganisha hivi, kisha tutakuja kuunganisha zote pamoja. Basi hapa naweka sugar syrup, naweka humo ndani. Kwa kweli keki inabakia kuwa na unyevu unyevu katika ulaji wake, na wateja wetu wengi wa hizi keki huwa wanapenda iwe hivyo na unyevu unyevu kiasi kwamba yani akiwa anaila hivyo anakisikia kila kitu sehemu yake. Basi zote mbili tutafanya hivyo, kisha tutakuja kuziunganisha. Nimeweka bodi yetu, bodi yetu tumetumia bodi ya inchi 10. Hizi keki ni za inchi 7. Basi unaendelea na sugar syrup kwa juu tena. Ni muhimu sana hizi keki ukiziacha bila sugar syrup zinakuwa kavu. Nadhani kwa kutokana na ingredients zake zilizopo. Basi unaendelea kuifill hapo ndani, kila kitu unaweka pamoja hivyo. Sasa hapa nimekata hizi cherries ili kuwekea humu katikati. Yaani mtu akikata cherries pia ni tamu nzuri. Kwa hiyo unakata namna hiyo, unaweka ndani. Mtu akikata keki ile pale ndani kwanza inakuwa na picha nzuri sana. Anyway, ni ya mteja, si ya kwangu wala si ya kwako mwanafunzi wangu. Kwa hivyo hatuwezi kuikata, tutaelekezana na kama hivyo unavyoona, unaendelea unawekea sugar syrup kwa juu. Basi unaendelea kuipamba sasa. Hakikisha keki yako umeipaka whipped cream kote, na kama unavyoiona inatembea vizuri kabisa. Unafunika keki yako yote kwa uzuri kabisa.
na kwa umaridadi wake. Basi utapamba vile unavyopenda, lakini mara nyingi Black Forest, chocolate cakes, red velvet huwa tunapenda ionekane kwamba nini hiki. Sawa? Yani kuna kuwa na pride fulani hivi, yani kama vile yani keki yenyewe tu inaita majivuno kwamba mimi ni Black Forest, mimi ni red velvet, hivyo. Kwa basi hapa tutakuwa na chocolate bar zetu ziko pembeni. Hii chocolate video yake ipo, tairusha pia nilivyoziandaa ili kupata umbo lile napenda kulipata. Kwa hivyo nitawaonyesha jinsi gani nimeitumia na chocolate zipi zilizotumika kutengeneza hivi. Basi unapamba, kama hauna hii unaweza ukachukua chocolate zile compound kama kawaida, ukazisaga saga na pia ukazipanga pembeni, au ukafanya dripping, ni wewe tu vile utakavyoweza kukimbia mbio zako. Basi hapa iko tayari. Kwa kweli whipped cream ni nyeupe sana, kwa hiyo yani hata kuona maua huwa ni mtihani kidogo, lakini tutayaona vipi? Tutayasababishia yaonekane. Tutaweka cherries kwa juu, tutajua kabisa kwamba hii sasa tutaweka cherries ikiwa ni nzima, hizi hatujakatakata, zina sukari hizo, ni tuzuri sana. Basi tutaweka hivyo, alafu kile kitu tulichosema kwamba chocolate cake, Black Forest, Red Velvet, lazima tujue kwamba ni kitu gani kimo ndani. Lazima tuipe nembo yake. Nembo yake ndio hii sasa, lazima tupukutie juu, lazima tuelewe kwamba nini kimo ndani. Sawa? Basi usisahau kulike video yetu. Pia kama ni mgeni kwenye channel yetu, ni muhimu sana usubscribe. Kuna madarasa mengi mazuri yanakuja kwa kila wakati wake uliopangwa. Basi karibuni sana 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 Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema. Wateja wetu pia karibuni sana. Wanafunzi wetu pia msisahau kunipa mrejesho wenu hapo chini. Asanteni sana, niwatakie siku njema.